Mamia ya wakazi wa mji wa Mikumi wamefurika katika viwanja vya CCM Mikumi kushuhudia katika televisheni uzinduzi wa filamu ya Royal Tour. Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amesema kwamba katika mkoa huo huduma mbalimbali zinatolewa na miongoni mwa huduma ni juu ya uwepo wa hifadhi nyingi za kitalii, hivyo amejipanga kuweka ulinzi wa kutosha kwa ajili ya watalii pamoja na kuweka miundombinu rafiki kama barabara ili iwe rahisi kwa watalii kufika katika hifadhi na mapori ya akiba kufanya utalii.
Unajua, katika falsafa ya ustaarabu, ustaarabu una hatua fulani fulani. Kwa hiyo wako watu ambao wamekwenda hatua ya juu sana kwenye kustaarabika, ndio jicho hilo wanaliona la rais wetu, kazi nzuri aliyoifanya. Lakini wale ambao bado wana ushamba, bado hawajazinduka vizuri, hawajaamka vizuri, bado wanaamini kwamba shughuli za kutangaza nchi, shughuli za utalii ni za watu wa kundi fulani, aidha kundi ambalo halina thamani au kundi ambalo halina kazi kubwa ya kufanya. Lakini wengine wanadhani kama swala la sanaa au swala la anasa, lakini rais wetu ameiona thamani, mchango wa shughuli za utalii. Lakini pia ameona watalii wanapokuja, dereva anayeendesha magari ya kusafirisha abiria, dereva anayeendesha magari ya kupeleka watalii, mafuta yanayotumika, chakula kinachotumika, hoteli wanazolala, wafanyakazi wanazolala kwenye zile hoteli, ni chaini kubwa ambayo inaunganisha kwenye shughuli za utalii. Kwa hiyo hakuangalia kundi gani na kuja kuangalia, lakini ameangalia Watanzania walioajiriwa, Watanzania wanaouza mazao, chakula, mboga mboga, lakini pia Watanzania waliowekeza kwenye zile hoteli. Kwanza sisi swala la usalama tumejiimarisha kiusalama, na nafarijika kwamba vyombo vyetu vya ulinzi wa usalama viko vizuri, na tunamshukuru Rais kwamba watalii kwa mfano watakaokuja Zanzibar wana uwezo kabisa wa kuja Dar es Salaam, na wakija Dar es Salaam SGR imeshakamilika, watapanda lisali moja, watafika pale, watachukua magari ya hatua lisali moja, watakuja kwenye mbuga zetu za Mikumi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vizuri kuhakikisha wageni wote watakaokuja wanakuja na wanaondoka salama bila kuwa na matatizo aina yoyote.
Kwa maana Mikumi hapatoshi huku, kwa sababu kila mmoja alikuwa na furaha kuja kuona kwa pamoja hotuba ya Mheshimiwa Rais, na tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza yale ambayo sisi tunafanya kama wadau. Niwahakikishie tu wageni wote ambao watakuja katika wilaya yetu ya Kilosa na katika mbuga yetu ya Mikumi kwamba tutahakikisha kwamba sehemu za kulala zitakuwa salama, lakini ulinzi wao kwa ujumla utakuwa ni wa hali ya juu. Sisi tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, wananchi wote wa Kilosa kwa kuendelea kuhakikisha kwamba mazingira rafiki ya watalii katika mbuga yetu ya Mikumi yanaimarika kwa kiwango cha juu sana.
Kwa majina ni mhifadhi daraja la kwanza Herman Baltazari Mtei, ni kaimu mkuu wa hifadhi ya Mikumi.
More than 49,000 tusks in here. Wow. And we are continuing confiscating.
Sisi kama hifadhi tumejipanga vizuri kuwapokea wageni wote wale wanaokuja kutembelea hifadhi waliotokana na hii filamu ya Tanzania Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais
And you see this huge one. This is huge and heavy. Yeah. That is one big elephant. Yes, yes.
In fact, this is perhaps the world's largest known collection of raw ivory, most of it confiscated from poachers.
wetu amekwenda kuitangaza nchi katika mataifa ya mbali, lakini vile vile kwa Watanzania. Sisi Mikumi tupo tayari, mazingira yetu ni rafiki, miundombinu ni rafiki, maeneo ya malazi yako tayari kusubiri wageni kuja kutembelea na kuweza kuyatumia.
Despite a ban on international trade in ivory, African elephants are still being poached in large numbers, tens of thousands every year.
Mimi ni waasa wa Tanzania, kutokana na juhudi za Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono, tutenge muda wetu, tuje tutembelee hifadhi ya taifa ya Mikumi, tuweze kujionea vivutio ambavyo tumebarikiwa.
The ivory is often carved into intricate ornaments or jewelry, and Asian countries remain the biggest consumer market, despite efforts to slow the illegal trade. And
The Royal Tour mnayo.
back on shore, lunch was waiting. But the president of Zanzibar had something else.
Loftiest peak on this vast continent. Float just above the reach of magnificent beasts and descend deep underground in search of rare